Julius Kuhambe ni Alaigwana, ni kutoka Simanjiro, kijiji cha Loborsoit. Ninaomba kwa siku ya leo imefanyika tukio la kwa uzinduzi wa kitabu cha Mchungaji Christian Salei ambaye inatufundisha ubatizo na aina zake. Ninasisitiza jamii yetu kuwa wasomi wa vitabu na waandishi wa vitabu ili kuweka kumbukumbu elimu wanazozipata duniani, watakazopokea na watakazoandika nao, ili elimu itanuke kama Biblia inavyosema, shika sana elimu usiiache. Kwa hiyo kwa msisitizo wangu kwa jamii yote wa Afrika, wasome vitabu, wasome vitabu. Mchungaji alitoa pale mfano, ilinigusa mimi. Sababu mimi niliwahi kutumiwa kitabu kutoka nje, ilikuwa na zawadi nyingine, nilichelewa kuona ile zawadi kwa sababu sikuwa msomi wa kitabu. Na hilo linatufundisha kwamba sisi tunaweza tukawa tunaagizwa tukaamini tusichokijua. Ni vizuri kusoma ili uamini baada ya kusoma.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote popote mlipo mnaotazama kupitia mitandao ama TV hii online. Jina langu ninaitwa Mchungaji Christian Salei Molel. Ninachunga kanisa la Eneneni Church for All Nation liko Dar es Salaam, Majoe, Gongo la Mboto. Leo, siku ya leo, ndugu mtangazaji na watazamaji wote, imekuwa ni siku ya baraka na ni siku ya kihistoria na neema kubwa katika maisha yangu, kwa kuwa leo mmoja ya maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu imekwenda kuanza kazi, kwa maana ya kuzindua kitabu ambacho nimekiandika kinachoitwa kitabu cha Ubatizo na Aina Zake. Kitabu hiki ni kati ya vitabu bora ambayo naweza kusema, ndugu mtazamaji, popote ulipo, ukikipata ukikisoma utagundua, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeandikwa kisomi na kimefanywa utafiti na wasomi wengi wa Biblia. Kwa hiyo kimeandikwa kwa lengo ama kwa kusudi mahususi la kuelezea mpango mtambuka wa Mungu. Mpango mtambuka wa Mungu ambao aliachilia kama chombo cha kuokoa wanadamu ni ubatizo. Kwa sababu bila ubatizo tunafahamu kabisa wakati Yesu anazungumza na Farisayo Nikodemu, anamwambia usipobatizwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuona ufalme wa nani? Wa mbinguni. Kwa ubatizo nimeelezea kama ni mpango mkakati mtambuka wa Mungu, ama ni chombo kilichobeba neema ya kukamilisha wokovu kwa wanadamu wote. Lakini kitabu hiki hatujakiandika kwa mahususi ya dini fulani, ila tumeandika kuzungumzia mpango huu mkakati na mtambuko wa Mungu kama chombo cha neema cha kukamilisha wokovu kwa wanadamu. Tumeeleza ubatizo wa kibibilia na ulioamuriwa na Mungu ni upi, kwa sababu batizo ziko nyingi, watu wanabatizwa ubatizo nyingi nyingi, lakini huu tumeelezea ubatizo ambao Mungu kwanza aliuleta kwa Yohana, baadaye Yesu, na baadaye Yesu akaacha kwa mitume, na baadaye mitume wakaacha kwetu sisi. Kwa tumeeleza ubatizo wa kibibilia ni upi. Unaweza ukawa na batizo nyingine nyingi, lakini mimi pamoja na wale ambao kwa sehemu kubwa pia niliwashirikisha kwa utafiti, tumeelezea mpango mtambuka wa Mungu wa ubatizo ni upi na ubatizo wa kweli ni upi ambao ni halali unaokubalika na Mungu, ambao unatambulika na Biblia pia. Kwa hiyo hatujaandika kwa mazumu na malengo ya dini yoyote. Mtu yoyote anaweza kusoma. Lengo letu ni kwamba mwisho wa siku mtu aelewe ili mwenyewe afanye nini maamuzi, kwamba aamue asimame wapi. Na tumeweza kutoa mifano ya maandiko tofauti tofauti, maandiko mbalimbali. Kwa hiyo tumeeleza kwa kina zaidi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari na watazamaji wa TV yako, naomba tafuta hichi kitabu popote utakapokuwa, ukisome. Baada ya kukusoma, fanya maamuzi mwenyewe, ubaki Ye, ubaki hivyo ulivyo ama uamue kuchukua hatua kulingana na kile ambacho tumefundisha katika kitabu cha Ubatizo na Aina Zake. Naamini ukikinunua hautajuta na utakuwa umepata elimu kubwa ya kukusaidia kubadilisha maisha yako ya kiroho na hatimaye siku ya mwisho usije ukakosa mbingu. Kwa mawasiliano zaidi na kwa yote anahitaji kupata kitabu hiki, unaweza ukaandika namba hizi 0765 0765 84 74 46.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Obadia Jackson, ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Jiji la Arusha, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Elim Pentekoste Bonde la Baraka kwa Morombo. Na leo tuko mahali hapa, ndugu anayenitazama, lakini pia ndugu wetu ama mwandishi wetu wa habari, niko mahali hapa kuelezea umuhimu wa kusoma vitabu. Tumekuja katika uzinduzi na kuweka wakfu kitabu cha mtumishi wa Mungu Mchungaji Christian Mollel, na umuhimu wa kusoma vitabu ni mkubwa sana. Kuna wenzetu walitumia usemi fulani ambao sina uhakika nao kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu weka kwenye maandishi ama weka kwenye kitabu, na nadhani tufike mahali sisi Waafrika tuondokane na hiyo dhana. Umuhimu wa kusoma vitabu ni mkubwa na unatakiwa uwepo kwa kila mmoja wetu. Soma vitabu. Ndani ya vitabu kuna maarifa mengi sana. Utajipatia maarifa yatakayokusaidia. Soma vitabu vya kimungu, soma vitabu vinavyohusiana na mambo ya kijamii na maendeleo katika jamii, vitakusaidia. Na nitoe wito tu kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama mchungaji wa mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste jiji la Arusha, kwamba tuinuke sasa. Tuinuke katika kujisomea vitabu, ufahamu, tutapata ufahamu na maarifa katika kujisomea vitabu. Nilipokuwa naweka wakfu kitabu hiki, nilizungumza kwamba Daniel, Biblia inasema katika kitabu kile cha Daniel sura ile ya 9 mstari wa 2, Biblia inasema Daniel kwa kuvisoma vitabu akagundua majira ya wao kuondoka ama majira ya wao mwisho wa kukaa utumwani umefika. Ndani ya kusoma vitabu kuna vitu vingi ambavyo utavipata, na inawezekana kwa kusoma vitabu majira yako ya kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani yakafika. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu unayenitazama, hebu jitahidi katika kusoma vitabu. Tuwahimize hata watoto wetu, familia zetu katika kusoma vitabu, maana ndani ya kusoma vitabu kuna maarifa ya kutosha. Niseme tu kwa hayo kwamba hebu tuamke sasa kama Waafrika, tuondokane na hiyo dhana na hiyo kauli iliyotumika, tuonyeshe kwamba sisi ni watu wanaopenda kusoma vitabu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana mwandishi. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante.